Mpendwa katika Kristo, ya nakusalimu kwa jina la Yesu. Sisi tunashukuru Mungu tuko wazima kwa kuona tena siku ya leo na kupata kibali siku ya leo. Maana ni wengi walitamani kuiona siku ya leo lakini hawajapata kibali cha kuweza kuiona siku ya leo. Sio kwamba sisi tuna akili kuliko wao wala tuna nguvu kuliko wao, lakini ni kwa neema ya Mungu ndo maana tumeiona siku ya leo. Nina imani ya kwamba upo mzima uko ulipo pamoja na familia. Kwa majina naitwa Trezo, naishi hapa Omaha na nafanya huduma kwenye kanisa la Omaha African Swahili Church ambao linapatikana hapa Omaha, ambalo liko chini ya mchungaji Pastor Chondo, ambaye tunasaidiana katika huduma hii ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Nina imani ya kwamba tutakuwa pamoja siku ya leo, na nakuja mbele zenu jioni ya leo. Nina neno fupi ambalo nataka tuchangie. Nina neno fupi ambalo nahitaji tuchangie siku ya leo. Nina imani na najua ya kwamba umeshahubiriwa sana na umeshafundishwa sana na wainjilisti, wachungaji, manabii. Tumeshasikia neno sana, lakini ni neno fupi tu ambalo tutakwenda kusaidiana mimi na wewe ili tuweze kujengana kiroho kama kimwili. Basi kabla tujaingia kwenye neno, nitakwenda kumuomba Mungu apate kutusaidia kwenye kipindi hichi. Asante mtakatifu, asante kamanda wa vita. Baba, naja mbele zako tena muda kama na huo. Tazama kipindi hichi na kabidhi mikononi mwako. Hata Jehova uonekane na ujitukuze. Na kupitia neno lako la leo nalikabidhi mikononi mwako. Tazama mimi ni mwanadamu tu, bali si chochote. Jehova, nitumie kama upendavyo, kama ulivyotumia Petro na mitume wengine. Ukamwambia Petro ya kwamba kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Nami jioni ya leo najikabidhi mikononi mwako. Jehova, watoto wako naweka mikononi mwako. Na yoyote atakayesikiliza neno hili acha limbariki na limfariji kupitia katika jina la Yesu nikiomba nikiamini, amen. Amen. Baada ya kukabidhi kipindi hiki mikononi mwa Mungu, tutakwenda kuanza na somo letu fupi la leo. Nitaomba tupeane sikio ili tuweze kwenda kwa pamoja. Na neno la leo linasema ya kwamba faida ya kumjua Mungu na kumuelewa katika maishani mwako. Faida ya kumjua Mungu na kumuelewa katika maishani mwako. Kuna faida kubwa sana pale tunapomjua Mungu na kumuelewa katika maishani mwetu. Kuna faida kubwa sana. Kuna wengi wanamjua Mungu lakini bado hawajamuelewa. Tunapozungumza kumuelewa Mungu ni kuelewa namna anavyotenda kazi. Unawezaje kutofautisha Mungu na miungu? Maana wote hawa wanatenda kazi, wote wanafanya kazi, lakini utendaji kazi wao uko tofauti na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. So tutakwenda kujua faida za kumjua Mungu na kumwelewa. Lakini kabla hatujaingia kwenye pointi yetu ya kwanza, tutakwenda kwanza kuangalia ni mambo yatakayo kusaidia ama yatakayotusaidia katika kumjua Kristo. Kabla hatujaangalia faida tunazozipata pale tunapomjua Mungu na kumwelewa, tutakwenda kuangalia mambo mawili ama matatu ambayo yatatusaidia katika kumjua Mungu na kumwelewa. Ili uweze kumjua Mungu na kuelewa na kumwelewa, kuna hatua unatakiwa kuifanya, kuna hatua unatakiwa kuipiga ili uweze kumjua Mungu na kumwelewa, na ili uweze kupata baraka katika maishani mwako ama faida katika maishani mwako. So tutaanza na kitabu cha Waefeso. Tutaanza na kitabu cha Waefeso. Waefeso iko kwenye Agano Jipya. Tutasoma kitabu cha Waefeso kutoka Wagalatia, tamkuta Waefeso yupo hapo. So tutakwenda kusoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17. Tutakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda. Tutasoma kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 mpaka 18, lakini tutaishia mstari ule kwanza wa 17. Tutasoma katika jina la Yesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Huu ni waraka wa Paulo kwenda kwa kanisa la Efeso. Huu ni waraka wa Paulo kwenda kwa kanisa la Efeso. Paulo anawaandikia wa Efeso waraka huu kwa namna gani watakavyomjua Mungu na kumwelewa. Inawezekana upo kanisani miaka mingi, inawezekana umelelewa kwenye Ukristo, inawezekana umelelewa kwenye familia ya Kikristo, lakini wewe binafsi haujamuelewa Mungu. Inawezekana unakuja kanisani miaka mingi, miaka 50, miaka 20, miaka 15 upo kanisani, lakini bado haujamjua Mungu unayemwabudu na haujamuelewa Mungu unayemtumikia. Unaweza ukamjua Mungu na usimuelewe. Watu wengi tunamjua Mungu lakini hatumuelewe. Ndio maana Yesu akasema, si kila aniitaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Ina maana ya kwamba kuna wengi wanaomuita Bwana kwa kinywa, lakini hawajui ni Bwana gani wanaomuita. Kuna wengi wanaotamka kwa kinywa chao Bwana Bwana, lakini hawajui ni Bwana gani wanayemuita. Ndio maana Yesu akasema, si kila niitaye Bwana Bwana atauona ufalme wa mbinguni. Na tunao Wakristo wengi kanisani ambao wanakuja kanisani lakini hawajui ni Mungu gani wanaokuja kumfuata kanisani. Inawezekana wewe ni mwimbaji, inawezekana wewe ni mhubiri, lakini bado haujamjua Mungu. Unaimba usiku na mchana, lakini haujui ni Mungu gani unayemwimbia, lakini upo kanisani. Na inawezekana unamwabudu shetani kupitia kanisani bila wewe kujua. Kwa nini? Haujamuelewa Mungu unayemtumikia. Haujamuelewa Mungu na kumjua ule Mungu unayemfuata kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu rafiki zako wapo kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu baba yako yupo kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu baba yako ni mchungaji. Lakini wewe binafsi haujamuelewa Mungu. Mungu anadili na roho ya mtu binafsi. Je, wewe unamjua Mungu na kumuelewa? Umebatizwa, umempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, umemwelewa? Unamjua? Tutakwenda kuangalia mambo haya.
Kumbuke tumesoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema Bwana Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tunahitaji kuwa na roho ya hekima katika kumjua Kristo. Na hii roho ya hekima haipeani mwanadamu. Ni Mungu peke yake ndiye anayepana roho ya hekima katika kumjua. Yesu alipokuwa na makutano pamoja na wanafunzi wake, Yesu aliwauliza swali. Akawauliza, mwana wa Adamu, watu hunena ya kwamba ni nani? Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka akijue kwa wanafunzi wake. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka akijue. Inawezekana watu hawa wananifuata kwa sababu nawapa mikate. Watu hao wananifuata kwa sababu ya miujiza. Watu hao wananifuata kwa sababu nawaponya magonjwa yao. Yesu akawauliza watu, hunena mwana wa Adamu ni nani? Wamoja wakajibu wakasema, wewe ni mmoja wa manabii aliyefufuka. Wengine wakasema wewe ni nabii Eliya. Wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Petro akasimama akajibu akasema, wewe ndiwe mwana pekee wa Mungu. Yesu akamjibu Petro akamwambia, Petro, haujafunuliwa na damu na nyama, bali umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. So kumjua Mungu na kumwelewa, si mwanadamu anatufunulia, wala si damu na nyama inatufunulia katika kumjua Mungu. Ni Roho wa Mungu, ni Mungu peke yake anajifunua kwetu katika kumjua. Ili uweze kumjua Mungu, unahitaji kuwa na Mungu ndani yako. Unahitaji kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Kitu cha kwanza kinachotusaidia katika kumjua Kristo ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia katika yani anatufunulia mafunuo ya kumjua Kristo, ya kumjua Mungu, ya kumjua Kristo. Tunahitaji kuwa na Roho wa Mungu ndani yetu. Ndiposa Paulo akawaambia, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape, sio Paulo awape, wala Petro awape, bali Mungu binafsi awape nyinyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. So tunahitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akae ndani yetu ili aweze kutufunulia ufunuo jinsi Mungu alivyo, apate kutufunulia jinsi Mungu alivyo, jinsi anavyotenda kazi. Mungu akajifunua kwa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Wakati Yohana alipotupwa kwenye mafuta ili akufe, lakini hakufa. Wakataka kumkalanga, wakaona mtu huyu hafi, wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Hiyo ilikuwa ni kama gereza. Unapofanya makosa magumu magumu, wanakutupa humo na unakufa. Lakini Yohana alipotupwa kwenye kisiwa cha Patmo, wakamfunga makamba na miguu na mikono ili asiweze kutoka. Lakini Mungu akajifunua kwake kwenye kisiwa cha Patmo kumuonesha yale yatakayokuja Akampa unabii, akampa ufunuo. Na sisi tunahitaji roho kutoka kwa Mungu ili tupate kumjua yeye. Hatumjui yeye kupitia damu na nyama, hatumjui yeye kupitia mwanadamu, hatumjui yeye kupitia kitu kingine chochote. Tunamjua yeye kupitia roho wake binafsi. 18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho yenu, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ina maana ya kwamba macho ya watu wa Efeso, macho ya kanisa la Efeso lilikuwa lipo gizani. Walikuwa wamefungwa rohoni katika kumjua Mungu na kumwelewa. Maana macho yao ya rohoni ingilikuwa ipo nuruni, Paulo asingekuwa na nani ya kuwaandikia waraka huu ya kwamba macho yao ya rohoni yatiwe nuru. Ina maana macho yao ya rohoni ilikuwa gizani, ndipasa Paulo akawaandikia waraka huu. Inawezekana na wewe ndugu mpendwa, macho yako ya rohoni bado ipo gizani, macho yako ya rohoni inatembea gizani, na macho yako ya rohoni inapokuwa gizani hauwezi ukafunuliwa kitu chochote. Maana tunafunuliwa kupitia Roho Mtakatifu. Ina maana na sisi tunahitaji kuwa rohoni ili Mungu aweze kujifunua kwetu. Maana kuna tofauti kati ya macho ya mwilini na macho ya rohoni. Macho ya mwilini yanatazama yaliyopo hapa, lakini macho ya rohoni yanatazama yaliyopo mbali. Yanatazama yale ambayo hayawezekani yanawezekana. Lakini macho ya mwilini inatazama hii iliyopo hapa tu duniani. Ndio maana Paulo anatusisitiza macho yetu ya rohoni yatiwe nuru. Na mtu wa rohoni anapokuwa gizani, na mtu wa mwilini hana nguvu. Mtu wa rohoni akikosa nguvu, mtu wa mwilini pia hana nguvu. Na Mungu anajifunua kwa mtu wa rohoni, sio mtu wa mwilini. Maana akijifunua kwako kimwili hutomuelewa. Na ndio maana wengi kumuelewa Kristo ni vigumu. Kwa nini? Wanamuelewa Kristo kimwili, wanashindwa kumuelewa Kristo kiroho, jinsi alivyo na jinsi anavyofanya kazi. Inawezekana upo kanisani miaka mingi na unahitaji kumjua Mungu na kumwelewa. Unahitaji macho yako ya rohoni yatiwe nuru, na anayeweka macho ya rohoni kuwa nuruni ni Mungu peke yake. Ambia Mungu afunue macho yako ya rohoni ili upate kumjua. Unashindwa kumjua kwa sababu yanatiwa gizani. Bado upo gizani. Mambo ya dunia yanakubeba na muda. Mambo ya dunia hayakupi muda wa kutaka kumjua Mungu. Oh, haleluya. Mungu atusaidie sana. Macho yetu ya rohoni yatiwe nuru ili tumjue na kumwelewa. Hatufunuliwi na mwanadamu, hatufunuliwi na damu na nyama, bali tunafunuliwa na Mungu na Roho wake. Anatufunulia na anatufungua macho ya rohoni. Ukishasoma Yohana sura ile ya 14 mstari wa 25 hadi 26. Yohana 14 mstari wa 25 hadi 26 inasema hivi: haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nilipokuwa nanyi duniani kuna mambo mengi niliwafundisha, kuna mambo mengi niliwaambia, kuna mambo mengi niliyafanya, kwa sababu munavaa mwili wa damu na nyama, mnaweza mkayasahau, hamwezi mkakumbuka yote niliyowaambia. Lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote. Oh, haleluya! Kitu ambacho nampendea Yesu, hakuweka limit, hakuonyesha ni vitu gani Roho Mtakatifu atatufundisha. Hakusema Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha hiki na hiki na hiki na hiki na hii na hii atawafundisha. Lakini amesema kwamba Roho Mtakatifu atawafundisha yote. Ina maana yale yote ambayo wewe hauyajui, ukihitaji kumjua Kristo, ukihitaji kumjua Mungu, atakufundisha. Oh, haleluya. Tena anasema na atawakumbusha yote, yale yote ambayo umeyasahau, Roho Mtakatifu atakukumbusha, kwa sababu una mwili na damu na nyama. Akili yako inaweza ikachoka, akili yako inaweza ikasahau, lakini akili ya Roho Mtakatifu haiwezi ikasahau. Akili ya Mungu haiwezi ikasahau. Ndio maana Mungu asema kwamba pale akili za mwanadamu zinapoishia ndipo pale za kwangu mimi Mungu zinaanzia. Pale ambapo wewe umeshindwa kukumbuka, pale ambapo wewe umesahau, Roho Mtakatifu atakufundisha. Tafuta kukaa na Roho Mtakatifu, tafuta Mungu alete Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, ili apate kukukumbusha yale ambayo wewe umeyasahau, ili apate kukufundisha yale ambayo hauyajui. Unahitaji kujifunza kumjua Mungu na kumuelewa. Unahitaji kukua na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya. Wengi tunashindwa kumuelewa, wengi tunashindwa kumjua ni kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Atajifunua namna gani? Hawezi akajifunua kwetu kupitia damu na nyama. Maana akijifunua kwetu kupitia damu na nyama tutamuelewa vibaya. Lakini anajifunua kwetu kupitia Roho Mtakatifu. Anatufundisha. Anatufundisha na kutuelewesha namna tunavyohitaji kumjua Mungu. Ukihitaji kumjua Mungu, ndugu mpendwa, mtafute Roho Mtakatifu. Omba Mungu akusaidie Roho Mtakatifu akae ndani yako. Omba Mungu akupe Roho Mtakatifu atulie ndani yako. Roho Mtakatifu atulie ndani yako kwa sababu mambo unayoyawaza ni ya kidunia, mambo unayoyatenda ni mabaya. Roho Mtakatifu hawezi akakaa. Acha Roho Mtakatifu ashuke ndani yako ili uweze kumjua Mungu na kumuelewa. Kitu cha pili ni neno. Kukaa katika neno. Penda neno. Wakristo wengi hatupendi neno. Wakristo wengi hatupendi kukaa katika neno. Wakristo wengi hatupendi kusoma neno. Mkristo amesema ameokoka, anafungula neno, anafungula Biblia Jumapili tu. Yaani siku yake ya kufungua Biblia ni Jumapili. Unaponda muda Facebook, unaponda muda TikTok, unaponda muda Instagram, unaponda muda kupigiana simu za umbea, kupana habari ambayo haikuhusu. Unashindwa kupiga simu kumupatia mtu habari njema, habari ya ufufuo, habari ya kumjua Mungu. Hauna ule muda, lakini uko na muda kupigiana simu masaa mawili, masaa matatu, kukaa kwenye umbea. Utamjuaje Mungu?
Tutasoma kitabu cha Yohana, ile Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Oh, haleluya! Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Ina maana kuna wale waliomwamini na kuna wale ambao hawakumwamini. Yesu akazungumza na wale wanaomwamini, na mimi nazungumza na wewe uliyemwamini Kristo, wewe unayemtegemea na kumkimbilia. Anasema ya kwamba ukikaa katika neno lake utakuwa mwanafunzi wake kweli kweli. Yaani anasisitiza kweli kweli, utakuwa mwanafunzi wake ukikaa katika neno. Unashindwa kuwa mwanafunzi wake wa kweli kweli kwa sababu hautaki kukaa katika neno, hautaki kusoma neno, hautaki kujifunza neno. Unataka kwenda kufungulia Biblia kanisani, na muda mwingine hautafungua Biblia, unafika unakaa kwenye kiti mba, unasubiri mhubiri asimame akusomee, uko pale tu. Haui mhubiri atasoma nini? Haui ataongeza nini, atapunguza nini? Si ndio maana inabidi tukae katika neno, katika kumjua Kristo. Tutakuwa wanafunzi wake kweli kweli, na tena itawaweka huru, na tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ukihitaji kufahamu kweli ya Mungu jinsi alivyo, ukihitaji kumjua Mungu jinsi alivyo, haleluya, unahitaji kukaa katika neno, nanyi mtaifahamu kweli. Tunashindwa kufahamu kweli kwa sababu hatukai katika neno. Tunashindwa kufahamu ukweli wa Mungu jinsi ulivyo kwa sababu hatukai katika maandiko yake. Mungu anajifunua kupitia maandiko. Tunaujua kweli kupitia Biblia, lakini hatupendi kukaa kwenye neno. Na ndio maana leo ni aibu. Unaweza ukaambia mtoto wa miaka 16, 18 wa Kikristo akufungulie asome Biblia Yohana 3:16 bila kufungua Biblia, atakwambia sijui. Atakwambia Sheikh, sijui kabisa. Lakini umsimamishe mtoto wa Muislamu wa miaka 16, 17, 18, umwambie nisomee Qur'ani, anajua kusoma Qur'ani surati al-Fatiha mpaka surati Nas bila kukosea. Lakini wa kwetu sisi ni aibu, na sio kwa vijana tu, na kwa watu wazima. Kwa nini hatupendi kukaa kwenye neno? Hauwezi ukafahamu kweli, na huwezi ukawa huru kama haufahamu kweli. Wengi tunafungwa. Kwa nini hatujui kweli? Kwa sababu gani? Hatukai katika neno. Na hicho ndicho shetani anachotupiga vita, so tusikae katika neno la Mungu, kwa sababu anajua tunapokaa katika neno la Mungu tutafahamu kweli, na hiyo kweli itatuweka huru. Tunashindwa kuwa huru kwa nini? Hatufahamu kweli. Hatufahamu kweli kwa nini? Hatukae katika neno. Mtoto wa Kiislamu ambao tunasema hawana wokovu, anajua nitakapoamka asubuhi ni lazima niombe, ni lazima niswali. Lakini sisi Wakristo tunapoamka, kitu tunachojua ni kwamba simu. Tunakimbilia simu kuliko hata kuomba, kumshukuru Mungu aliye tulinda usiku mpaka tukauona asubuhi. Tunachokimbilia ni kufungua simu.
Hakuna kitabu kizuri unapoamka ama unapolala kama kitabu cha Zaburi 35. Hakuna kitabu kizuri cha kuomba msamaha pale unaposikia moyo wako una hatia kama kitabu cha Zaburi 51. Maana Daudi alikuwa akigundua anapomkosea Mungu anajua ni nini cha kufanya. Anajua anapopambana na watesi wake ni nini. Lakini sisi Wakristo wa leo tunaokimbilia ni masimu. Bora tuko tayari kupeana umbea kuliko kupeana habari ya ufalme wa mbinguni. Tupo tayari kupeana usutwa kuliko kupeana habari ya namna ya kumjua Mungu. Tuko tayari kukaa kwenye vikundi masaa 7, masaa 6 tunaongea, lakini hata nusu saa, dakika 5 ya kufungula Biblia hatuna. Tutamjuaje Mungu? Tutapataje kuwekwa huru pasipo kukaa katika neno? Tupende neno. Yesu alipofunga siku 40 bila kula bila kunywa, ilipofika siku ya mwisho akaona njaa. Shetani akamjia akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mikate. Yesu akamjibu shetani akamwambia, mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uzima ndani yake. Neno la Mungu lina kipawa ndani yake. Neno la Mungu lina baraka ndani yake. Neno la Mungu lina kila kitu. Majibu yote ya tatizo ulio nayo unahitaji kukaa katika neno. Tunasumbuka kwa waganga wa kienyeji, tunahangaika. Kwa nini? Hatujui, hatukai katika neno, hatutaki kumjua Mungu. Unapopatwa na shida kidogo, unakimbilia kwa marafiki wakupe ushauri, unakimbilia kwa ndugu wakupe ushauri. Ndugu atakushauria uende kwa mganga wa kienyeji, na wakati wewe umeokoka. Mwisho wa siku unakwenda kwa waganga wa kienyeji. Upo kwenye ndoa miaka 2 unakosa mtoto. Lakini kwa sababu hautaki kukaa kwa neno, hautaki kumjua Mungu na kumwelewa, unakimbilia kwa waganga wa kienyeji kutafuta suluhisho ya matatizo yako. Utamjuaje Mungu, ndugu mpendwa? Kaa katika neno ili uweze kumjua, ili uweze kuwekwa huru. Oh, haleluya. Wengi tunafungwa na matatizo, shida mbalimbali kwa sababu hatutaki kukaa kwenye neno. Penda neno, penda kukaa katika neno wewe Mkristo, ili uweze kumjua Kristo. Ndio maana ni aibu leo utakuta kijana wa Kikristo anakaa chini, wako wanamsuka. Kijana wa Kikristo anasuka. Kijana wa Kikristo anatoga sikio. Mwanaume mzima unachunga nini kujiunga na vikundi vya wamama? Unachunga nini? Mkristo mzima, mwanaume mzima, unasuka nywele, unatoga sikio. Uoga wa Mungu tena haumo ndani yetu. Wofu wa Mungu haupo ndani yetu. Uoga wa neno haukai tena ndani yetu, kwa sababu hatutaki kufahamu iliyo kweli, na hiyo kweli itatuweka huru kupitia neno la Mungu. Kaa katika neno ili uweze kumjua. Tusiwe kama watu wa mataifa ambao hawataki kumjua Mungu. Oh, haleluya. Vitu hivyo viwili vitatusaidia kumjua Mungu: kukaa katika Roho Mtakatifu na kukaa katika neno. Sio neno la binadamu, sio neno la nabii, ni neno la Mungu. Kaa katika neno.
Basi acha tuangalie faida mbili katika kumjua Mungu. Tunapata faida gani tunapomjua Mungu? Maana tumeangalia vitu viwili ambavyo vitakavyotusaidia katika kumjua yeye. Na utakapojua vitu hivi ndivyo vitakavyokusaidia wewe upate baraka ambazo Mungu amekuandalia. Tutakwenda kuangalia mambo mawili ambayo itakayotusaidia katika kumjua Kristo. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ayubu, sura ya 22 mstari ule wa 21. Ayubu 22:21. Tunasoma, inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Faida za kumjua Mungu katika maishani mwako, ili uweze kupata baraka na faida katika maisha yako, ili uweze kupata faida kwenye biashara yako, ili uweze kupata faida kwenye mambo yako yote unayoyapanga, ni lazima umjue Mungu na kumuelewa jinsi anavyotenda kazi. Walio nje na Kristo wanafanyikiwa kwa sababu wanajua namna gani Mungu wao anavyotenda kazi. Wanajua utendaji kazi wa Mungu wao. Wanaelewa namna Mungu wao anavyotenda kazi. Sisi tunashindwa kufanyikiwa katika biashara yetu, tunashindwa kufanyikiwa katika mambo yetu yote, ni kwa sababu hatujaelewa na hatujajua namna Mungu anavyofanya kazi. Haleluya. Lakini tukijua haya yote tutapata baraka. Ayubu anatuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kitu cha kwanza, amani. Unapomjua Mungu na kumwelewa katika maisha yako, utapata amani. Sio amani ya muda mfupi, bali ni amani ya kudumu. Unakosa amani kwenye ndoa. Upo kwenye ndoa miaka 5, miaka 6, miaka 7. Unakosa amani. Unakosa amani na watoto wako. Unakosa amani na mume wako. Kwa nini? Kwa sababu haujamjua Mungu sana. Kuna kumjua Mungu na kuna kumjua Mungu ya katikati na kuna kumjua Mungu ya level ya juu. Ayubu alimjua Mungu ya kiwango cha juu. Ndio maana anatuambia mjue sana Mungu mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na tunajua ya kwamba amani hailetwi na mwanadamu, amani inaletwa na Mungu. Sasa jiulize, kama haumjui Mungu katika maisha yako, utapataje amani? Maana haumjui anayeleta amani. Umemkataa anayeleta amani. Sasa kama haumjui na kumwelewa anayeleta amani, atakupatiaje amani? Unahitaji kumjua, utapataje amani? Unahitaji kumjua ili upate amani. Sasa mwenye amani haumjui na kumwelewa, unategemea amani utaipata wapi, ndugu mpendwa? Ndoa yako imekusumbua, watoto wako wamekusumbua, mume wako anakusumbua. Unahitaji kumjua Mungu na kumwelewa ili upate amani kwenye ndoa yako, ili upate amani kazini kwako, ili upate amani kwenye biashara yako. Watu wengi wanakupiga vita juu ya biashara ulionayo. Watu wengi wanakupiga vita kwenye huduma ulionayo. Kwa sababu ya nini? Haumjui Mungu. Unashindwa na vita hivyo kwa sababu Mungu unayemtumikia haumjui na kumwelewa. Unahitaji kumjua Mungu na kumwelewa ili uwe na amani. Na wengine anasema ya kwamba ndivyo mema yatakavyokujilia. Oh, haleluya. Tunakosa mema katika maisha yetu kwa sababu hatumjui Mungu na kumwelewa. Ayubu alipitia mengi. Ayubu alipitia majaribu ambayo wewe haujayapitia. Jaribu gani umelipitia ambalo linaweza likalingana na Ayubu? Biblia inasema kwamba Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na fedha, alikuwa na mifugo, alikuwa na watoto wazuri.
Alikuwa na magari ambayo ni mangamia alikuwa nazo, alikuwa na mke, lakini vyote viliondoka. Lakini hakumwacha Mungu. Kwa nini? Anajua Mungu anayemtumikia, anaelewa Mungu anayemtumikia, anayemwamini. Lakini wewe unapokosa mtoto tu, unapoingia kwenye jaribu tu, unaanza enda kwa waganga wa kienyeji, unaanza tafuta wa kulaumu, unaanza tafuta wa kutupia mizigo, unashindwa kuelewa Mungu unayemtumikia. Na hiki ndicho shetani anachotufunga. Anafunga mioyo yetu ili tusielewe na kujua Mungu tunayemtumikia. Ukimjua Mungu unayemtumikia, atakukumbusha Mungu ameahidi nini. Njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, maana mimi nitawapumzisha. Lakini kwa sababu haumjui na una kiu, hauna bidii ya kutaka kumjua, hautaki kumjua Mungu sana, ndio maana tunaishia kwenye matatizo, tunaishia kwenye majaribu, japokuwa ni kawaida ya maisha yetu, lakini tunahitaji kumjua Mungu ili tuepukane nayo. Tafuta sana kumjua Mungu ili upate mema. Mungu anahitaji ufanyikiwe kwenye biashara yako. Mungu anahitaji ufanyikiwe kwenye ndoa yako. Mungu anahitaji ufanyikiwe kwenye huduma yako. Mungu anahitaji ufanyikiwe kwenye shule uliyoko. Mungu anahitaji ufanyikiwe kwa kila chochote unachokiguza. Lakini unahitaji kumjua na kumuelewa ili uweze kufanyikiwa. Walio nje wanajua siri hii ya kujua Mungu anaomtumikia. Walio nje ya Kristo wanajua namna Mungu wao anavyofanya kazi kuliko sisi tulio ndani ya wokovu. Sisi tulio ndani ya wokovu bado hatujajua. Na ndio maana watu wengi leo tukiulizana, wewe kwako unamuelewa Yesu kama nani? Atakwambia mimi namuelewa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ehe, baada ya hapo hakuna. Na ndio maana Muislamu anaweza kuja kwako leo anakuuliza, umpatie andiko ndani ya Biblia Yesu ni nani? Utakosa. Kwa nini? Haumjui na kumwelewa na hutaki kukaa kwenye neno. Lakini hayo yote tunajifunza kupitia Roho Mtakatifu, kupitia neno la Mungu, kumjua yeye. Oh, haleluya. Mungu akupe roho ya hekima ili upate kumjua. Mungu ashushe Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ili aweze kukufundisha usiyoyajua, ili aweze kukukumbusha uliyosahau, yale ambayo shetani ameyaondoa kwenye akili yako, ili uweze kumjua Mungu apate kuyarejesha tena. Oh, haleluya. Omba Mungu sana ndugu mpendwa. Usikae kelele mama. No, tafuta kumjua Mungu. Maana Biblia inasema wenye bidii ndio watauteka ufalme wa mbingu. Tafuta sana. Ni kitu cha kutafuta kumjua Mungu. Mjue sana Mungu. Soma neno. Usiwe Mkristo kuja kufungulia neno kanisani. Mema yote haya yatakupita. Mazuri mengi yatakupita. Ni mengi sana, lakini naona tugusie haya machache ambayo yanaweza yakanisaidia na yakakusaidia wewe katika kumjua Kristo. Upo kanisani miaka